ثم الحمد لله على هذا مكبر الصوت صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. ثم الصلاة بعد والسلام على سيدنا Muhammad بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، Mheshimiwa Makamu wa Rais wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kaka yetu Sheikh Othman Masoud, nimetumwa nitoe salamu au kilmatu shukri kwa niaba ya Muassasatu Al-Hikma Al-Khairiyya chini ya riasa ya Said Abdul Qadir Al-Ahdali hafidhahullah, na chini ya mkurugenzi wake Al-Habib Al-Mujahid Sheikh Nuruddin bin Muhammad Al-Ahdali Kishki. Kwanza Mheshimiwa mgeni rasmi, nionyeshe masikitiko yangu kwa Mheshimiwa Mangungu na shekhe wake wa mkoa wa Dar es Salaam. Wametaka kutuharibia mazingira kidogo, lakini mimi sikushangaa sana kwa sababu unajua bao moja huwa linauma, na bahati mbaya wao wenyewe wamekubali kujiita hayawani, wanajiita wenyewe hayawani, yani wanyama. Sasa yote Sheikh Walidi yalikuwa anapigana ni maumivu tu, lakini pia ni wahusie mabwana harusi wajihadhari sana na bao moja. Bao moja halifai, huwa linauma, watu wanapata shida. Tuendelee kuvumilia, lakini tuache habari hiyo ya mjini, nirudi katika kilmatu shukri. Kwanza kumshukuru sana au kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Zanzibar kwa kuitika wito wa Daktari Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ambaye umemwakilisha leo, na alhamdulillah tumefaidika sana na kilima chako kifupi ambacho kimejaa balagha na ilmu na vitu vingi ambavyo kwa hakika vimetusaidia sote, mabwana harusi wa zamani na wa sasa, wote tumefaidika Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini kwa namna ya kipekee tuwashukuruni nyote ambao mlihudhuria meza kuu, pia DC wetu ambapo bila shaka utakuwa unamwakilisha pia mkuu wa mkoa, lakini msajili wetu Emmanuel Kihampa ambao umejitahidi leo. Majina ya masharifu lazima uwe na udhu kamili. Inshallah Al-Ahdali tutakuja kulitaja vizuri. Tunakushukuru sana mashaikh ambao wote mmehudhuria hapa. Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa tunashukuru pia wadhamini wetu Maji ya Afya ambao tunawaona pale, ni maji safi, maji ambayo tunayatumia mara zote. Ni moja kati ya wadhamini wetu ambao tunawashukuru sana. Lakini pia Da Fresh pia tunawashukuru sana katika wadhamini wetu, pamoja na Kanzo Point ambao katika shughuli hii wamefanya jambo kubwa kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda na linafana vizuri sana. Kwa hakika Al-Hikma inawashukuruni nyote kwa kuhudhuria katika jambo hili, na sisi siku zote kama Al-Hikma tutaendelea kufanya kazi za khidma kama hii kwa ajili ya umma wa Kiislamu. Tumeona juhudi ambazo Rais wa Al-Hikma anazifanya, mkurugenzi wake Sheikh Nuruddin na wanaowasaidia wote. Al-Hikma ni chombo ambacho kiko kwa ajili ya Waislamu na kitaendelea kufanya khidma hii kwa ajili ya umma wa Kiislamu pasina ubaguzi wa namna yoyote, ili kuhakikisha kwamba Waislamu wanakuwa kitu kimoja. Rais wa Al-Hikma siku zote tunaona juhudi zake katika kupigania wahdatul umma al-islamia walwasatiyya wal-i'tidal. Ni kiongozi ambaye tunaendelea kumshukuru sana kwamba anailea Al-Hikma katika misingi ya kuwaleta pamoja Waislamu wa nchi hii ya Tanzania bila ya kujali madhahibu zao, ikhtilafati zao. Ili ni jambo jema sana. Jazakallahu kulla khair As-Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdali ala hadhihi al-khidma at-tayyiba li ummati al-islam wal muslimin. Kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja atamlipa kwa nia yake ya kuhudhuria hapa katika hili jambo kubwa ambalo Sayyid Abdul Qadir Saleh amelizungumza vya kutosha na tumemuelewa vya kutosha, na Mwenyezi Mungu kila mmoja atamlipa kila la kheri. Kwa uchache wa haya, namuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki nchi yetu ya Tanzania. Na mimi Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukiacha kuwa ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, lakini pia ndiye mwenyekiti wa mashehe wote wapenzi wa Yanga Tanzania. Kwa hiyo ni haki yangu, siwezi kuona mambo yanaharibika na maiki rangi yake mnaiona alafu tunyamaze kimya, hasha wakalla. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.